Usimfanye huyu mtoto wako kule nyumbani aendelee kudumaa kiroho. Unaweza kufanya hivyo, unaweza. Kama humwonyeshi mambo mazuri akaona ya ovyo ovyo akaiga, unafanya dumae kiroho, asiwe mrefu kiroho. Ndio maana yake, ndio maana yake. Lakini pia matendo yako ndugu yangu, usipokuwa mwangalifu, yanaweza kumfanya mwenzako anayekaa na wewe, awe ni mke wako au mume wako au rafiki yako au jirani, akadumaa kiroho, akadumaa kabisa. Nawapeni kitu cha kweli kabisa kilitokea katika maisha yangu haya. Nilienda katika parokia kabla sijaja, nilipokuwa kabla kuja Dodoma. Siku hiyo nikambatiza Isangoma. Nafahamu Isangoma? Isangoma ni wale wanaopiga bao, eh? Baba mmoja alikuwa anachakarika anapiga bao kweli kweli, na watu walikuwa wanakwenda kwake. Sasa siku ile nilipombatiza, kwanza alileta matakataka yake yote, sijui vichwa vya nini, mijusi, sijui mikono ya nini, vitu vya ajabu ajabu sana, na viungu na nini, akanikabidhi. Lakini baadaye akaniambia, "Askofu, bana, nimekuja huku kanisani, wakati nafuata mafundisho nimeshangaa kweli. Kuna hawa kina mama wanavaa nguo kama wameandikwa WAWATA hawa. Baadhi yao walikuwa wanakuja kwangu kupiga." Yaani yule baba alinieleza vitu nikashangaa. Sasa angalia huyo hawa mama walivyomkwaza huyu baba. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu ndugu yangu, unavyoishi unaweza kuwa kikwazo kumfanya mwingine asikue. Kwa hiyo naomba tuwe waangalifu sana tunaishi vipi. Sawa?